Ikitokea maamuzi yakatangazwa yale yale, kwa maana sakata la Feisal na Yanga liko hivyo, nini msimamo wenu?
Tutazungumza na Feisal atakachokiamua afanye,
Kwa hiyo hapa mnasubiria mchakato wa Fei tu atakachoamua yeye.
atakachoamua Feisal, maana yake ndio mchezaji, mimi sichezi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mchezaji ndio mwenye kuamua anataka kuchezea timu gani, anataka kufanya kazi wapi. Hakuna mtu wa kumpangia.
Lakini unadhani kwa nini swala hili limechukua muda mrefu sana?
Sijui sasa
Kwa experience yako, sababu sio kesi ya kwanza kumsimamia mchezaji, ushasimamia kesi nyingi za wachezaji na wakashinda.
za nje tena. Kinachonishangaza mimi, kesi ambazo nimezisimamia ni ya mchezaji ambaye yuko nje ya nchi.
Ndio.
Haijawahi kutokea mchezaji wa Kitanzania mnashindwa kulimaliza hili swala kati yenu wa Tanzania. Mwanasheria wa Yanga anaposema mwende CAS, kweli swala la mchezaji wa Kitanzania na timu ya Kitanzania haliwezi kuamuliwa hapa mpaka liende mbele kwenye nchi nyingine?
Inawezekana kwa sababu ya msimamo wake ambao ameusimamia, lakini pia wenye mamlaka wanaona hajafuata utaratibu,
Inaweza msimamo wake hajafuata utaratibu. Na utaratibu huo ni upi?
Si ndio wanaoelekeza madam?
Wewe kama mwandishi unatakiwa utazame mchezaji anatakiwa avunje mkataba, anatakiwa achukue njia gani? Unajua umeshawahi kusoma kujua kwamba mchezaji anatakiwa apite njia gani kuvunja mkataba?
Yasmin, watu wengi wanasema kwamba kuna taarifa kwamba Yanga walimwambia kwamba anaweza sasa kuvunja mkataba, aje mezani aondoke.
Niliwaambia siku zile, na nataka hili mliweke wazi kwa wachezaji wa Kitanzania kwamba sheria za mpira zipo wazi. Nendeni mkagugo, andikeni tu RSTP, sawa, msome. Mchezaji, narudia hili hili kila siku, mchezaji wa mpira anaweza akaamua kuvunja mkataba wake muda wowote endapo atakuwa amevunja mkataba bila sababu. Kitu pekee ambacho anaruhusiwa kupangiwa ni kulipa fine ama kufungiwa kati ya miezi 4 mpaka 6. Basi hakuna sheria inayomwamrisha mchezaji arudi akatumikie klabu ambayo yeye hataki.
Nini unaona sasa
Utumwa ulishaisha.
kinaleta
Unanielewa?
Ndio.
uzuizi hapa?
Sasa ndio hapo ninavyokuambia. Hapo sasa hivi ni watu kusoma sheria na kujua, msiweke tu shabiki. Fateni sheria. Ni sehemu gani yoyote ambao mfanyakazi analazimishwa kufanya kazi ambapo sehemu hataki?
Madam, kwa scenario hii inayoendelea, labda kamati, sheria za TFF zinapingana na FIFA?
Ni wapi? Ni wapi? Sheria za TFF umeshazisoma kanuni zake?
Hapana, sisi tumesoma hiyo ya FIFA.
Ya FIFA, kasomeni kanuni za TFF. Ziko online. Someni sheria za RSTP. Mnaripoti mambo ya mpira. Msome sheria ili mnapokuja kuuliza maswali au kitu kinatokea kwa wachezaji, mnakuwa mnajibu, mnaweza kumwambia bwana, kipengele hiki kinakataza hiki. Mimi nataka niwape leo homework. Nendeni mkasome RSTP ya 13, ya 17, ya 14, alafu na 16, alafu mtapata majibu yote. Kuna kila kitu kuhusu mchezaji huko. Mchezaji anaposaini mkataba wa miaka 5, endapo anataka kuvunja, taratibu gani atakuwa azifuate? Endapo amekiuka taratibu, adhabu gani mchezaji anatakiwa apewe? Sawa? Na adhabu zimewekwa pale wazi kwamba adhabu ya mchezaji endapo atakuwa amevunja mkataba, hata labda imebaki miaka 4, sawa, awe na sababu au asiwe na sababu.
Tulia hapo.
Anapokuwa hana sababu, basi
Acheni kelele basi.
Tulia hapo.
adhabu yake ni nini?
Umenifukuza kule, nimeukimbia. Eh.
Ni faini ama kufungiwa. Basi specific performance, kumlazimisha arudi, haipo kwenye sheria za mpira dunia nzima.
Fei yuko tayari kufanya vyovyote. Sasa na ya mwisho, swali la mwisho.
Tumemaliza?